PROMOVER TV, a home of testimonies.
Ninakusalimu katika jina la Yesu wako katika Bwana Apostle Israel Titus. Imekuwa ni siku nzuri na njema ambayo Bwana ameiruhusu nikuletee neno la uzima. Tukiwa tunamalizia huu mwezi wa tano kuelekea mwezi wa sita, nina ujumbe mfupi tu ambao utagusa maisha yako. Na ujumbe unatoka katika kile kitabu cha Matendo ya Mitume sura ya 13 kuanzia mstari wa 6 mpaka ule wa 12. Ni mistari kama sita lakini nitaisoma. Biblia inasema kwamba walipokwisha kupita katikati ya kisiwa chote mpaka Pafo, wakaona mtu mmoja mchawi, nabii wa uongo, Myahudi, jina lake Bar Yesu. Mtu huyu alikuwa pamoja na liwali Sergio Paulo, mtu mwenye akili. Yeye liwali akawaita Barnaba na Sauli waje kwake, akataka kulisikia neno la Mungu. Lakini Elima yule mchawi, maana ndiyo tafsiri ya jina lake, akashindana nao akitaka kumtia yule liwali mmoja wa kuiacha ile imani. Lakini Sauli ambaye ndiye Paulo, akijaa Roho Mtakatifu, akamkazia macho akasema, ewe mwenye kujaa hila na uovu wote, mwana wa Ibilisi, adui wa haki yote, huachi kuzipotoa njia za Bwana zilizonyooka. Basi angalia, mkono wa Bwana u juu yako, nawe utakuwa kipofu usilione jua kwa muda. Maana kiwi kikamwangukia, mara kiwi kikamwangukia na giza, akazunguka zunguka na kumtafuta mtu wa kumshika mkono na kumwongoza. Mstari wa 12, ndipo yule liwali alipoyaona yaliyotendeka, akaamini, akistaajabia mafundisho ya Bwana. Ninakusalimu katika jina la Yesu. Ujumbe au pointi yangu katika hii mistari sita unasema hivi, ujumbe kwamba upinzani upo kila mahali. Nini nataka kumaanisha? Hii ni safari ya kwanza ya umisionari ya Mtume Paulo. Baada ya kanisa kufunga na kuomba, kanisa likaochagua Paulo na Barnaba kwa ajili ya utumishi, na Bwana akalithibitisha lile neno la kanisa. Baada ya kulithibitisha lile neno la kanisa kwamba Paulo na Barnaba watumike sasa, safari ya kwanza ya Paulo ya huduma ikaanza Antiokia, Seleukia, Kipro, mpaka wakafika Pafo. Walipofika Pafo, kwa sababu walikuwa wanahubiri Injili. Ukiangalia huduma ya Paulo, safari ya kwanza ya misionari ilianzia Antiokia, akateremkia mpaka Pafo. Lakini kabla hajafika Pafo, kuna maeneo ambayo kama Seleukia huku alihubiri Paulo. Alipokuwa anahubiri, watu walimtambua, watu walisikia. Na watu walipokuwa nasikia, watu walikuwa wanapeana habari, kwa sababu yamkini kipindi kile hakuna TV, hakuna kitu chochote ambacho kinaweza kuona kwamba Paulo anahubiri eneo hili. Kwa hiyo watu walikuwa wanapelekeana taarifa. Kwa hiyo alipofika Pafo, Paulo tayari alikuwa anatambulika kwamba Paulo kashafika Pafo. Na Biblia inaniambia kwamba kulikuwako na liwali msomi alikuwa anaitwa Sergio Paulo. Huyu liwali alisikia habari za Paulo, na aliposikia habari za Paulo alitamani kulisikia neno la imani. Lakini huyu liwali alikuwa na mtu wa karibu yake. Huyu anaitwa Elima. Biblia inaweza kumuelezea sifa zake. Alikuwa ni nabii wa uongo, alikuwa ni mchawi, lakini pia alikuwa ni Myahudi. Ngoja nikwambie, usikengeuke na zile sifa alizonazo huyu jamaa. Lakini tuone na hili jambo moja kwamba alikuwa ni mchawi. Huyu mtu aliposikia kwamba liwali ambaye yuko naye karibu, naweza kusema labda alikuwa ni chawa yule liwali, mtu wa karibu kwa lugha ya sasa hivi, alikuwa karibu na yule liwali. Aliposikia kwamba yule liwali anataka kuisikia ile imani, akatia kikwazo cha kuiacha ile imani au kuisikiliza ile imani ya kina Paulo. Kwa hiyo alitia moyo ugumu kwa yule liwali Sergio Paulo. Jambo hili Biblia inasema kwamba Paulo alitambua baada ya kuona kwamba huyu mtu ambaye ametukaribisha kwake, lakini kwa nini amekuwa na moyo wa ugumu? Kuna kitu cha tofauti. Kwa sababu ngoja nikwambie, huku mwanzo wa safari ya Paulo ilianza kwa maombi. Walianza kwa maombi na kuongozwa kwa Roho Mtakatifu. Kwa hiyo Paulo akisha kujaa Roho Mtakatifu alitambua kwamba hili jambo liko tofauti. Na akamkazia macho yule Elima ambaye alikuwa ni mchawi. Alipogundua kwamba huyu mtu ndio kikwazo, akamtia upofu. Biblia inaniambia alipomtia upofu yule mtu, jamaa akashindwa kuona, na aliposhindwa kuona akaanza kutapatapa. Ni nini sasa nataka kukieleza kwa habari ya title yangu kwamba upinzani upo kila mahali. Mpendwa mtazamaji wa channel yetu, kwamba upinzani upo kila mahali. Ukitaka kujua kwa nini upinzani upo kila mahali, tambua kitu ulichokibeba kinaweza kuwa kina umuhimu sana katika maisha yako. Ukiona unapingwa sana katika kitu unachokifanya, tambua hicho kitu kina umuhimu sana au kina uthamani, ndio maana unapingwa. Na ukitaka kujua, ukikutana kila na upinzani unaokutana nao katika maisha yako, jua ni level nyingine ambayo Mungu anataka kukupeleka sehemu fulani. Kwa hiyo nikwambie, Paulo alipokutana na upinzani mwanzoni mwa safari yake, ilikuwa ni level kubwa sana ya kufikia watu wengi. Leo tunamhubiri Paulo, lakini akikueleza upinzani aliokutana nao katika huduma ni upinzani mkubwa sana. Kwa hiyo usikate tamaa unapokutana na upinzani katika huduma yako. Katika eneo lolote unalokutana na upinzani, usikate tamaa. Simama, amini kabisa upinzani ni moja ya kitu ambacho kinakusukuma wewe uende mbele zaidi. Wengi wamepingwa, ukiweza kukuelezea watu wengi wamekutana na upinzani wa aina nyingi. Lakini pia nataka kuongea kwa habari ya kitu kimoja kwamba Roho Mtakatifu, Paulo anamtambua Elima kama mchawi au adui wa safari au adui wa upinzani wa kitu ambacho anapoenda kupeleka injili kwa Sergio Paulo. Alitambua kwa sababu alikuwa amejawa Roho Mtakatifu. Ngoja nikwambie, nimejaribu kuona sana watu wengi wanapoenda kuhubiri wanafanya maandalizi mengi sana, wanaweka bajeti nyingi sana. Nimejaribu kutazama wahubiri wengi wanaweka bajeti nyingi, lakini hawamruhusu Roho Mtakatifu ahusike katika huduma zao wanazozifanya. Ngoja nikwambie, mruhusu Roho Mtakatifu. Unaweza ukafanya sana bajeti nyingi ya mkutano, lakini pasipokuwa na Roho Mtakatifu hauwezi ukashinda zile changamoto za kukutana nazo. Changamoto hazishindwi kwa sababu una bajeti kubwa sana ya mkutano. Changamoto unazishinda kwa sababu una Roho Mtakatifu. Lakini ngoja niongee kitu kimoja kwamba kuwa na Roho Mtakatifu ni zaidi ya maandalizi ambayo huwa tunayafanya kabla ya kwenda kwenye huduma. Ngoja nikwambie, jitahidi sana kuwa na Roho Mtakatifu, kwa sababu hii safari ya Paulo ilianza na Roho Mtakatifu, haikuanza na maandalizi ya kifedha. Anaweza nikamuita leo Paulo, kama angekuwepo hapa angesema kwamba mimi niliomba sana na nikamruhusu Roho Mtakatifu akawa pamoja na mimi. Lakini jambo jingine ninaweza kusema kwamba kipingamizi ni ishara mojawapo kwamba ulichokibeba kina thamani, nimeshalisema. Lakini pia usikimbie upinzani au upingamizi au kizuizi unachokutana nacho, usikikimbie. Nimejaribu kuona sana watumishi, baadhi ya watumishi wa Mungu wanakimbia upinzani, wanakimbia na vikwazo wanavyokutana navyo katika huduma. Ngoja nikwambie, usikimbie vikwazo unavyokutana navyo. Moja, nimesema kwamba kikwazo unachokutana nacho ni ishara kwamba unakoelekea ni kuzuri sana. Ukijaribu kumkaribisha hapa leo Ayubu, kumwambia hivi vile vikwazo ulivyokutana navyo, hebu niambie Ayubu, vile vikwazo vilikuwa ni nini? Naweza kuambia vilikuwa ni vichungu sana, lakini vilikuwa vinanipelekea kwenye hatima yangu nzuri. Lakini naweza kusema pia sio kila upinzani ni wa shetani. Kuna vingine ambavyo tunakutana navyo wapendwa. Upinzani unavyokutana navyo sio kwamba tu kwamba ni shetani amesimama. Kuna upinzani mwingine ambao Mungu anataka akurudishe kwake. Anakuzuia Mungu. Mungu anakuzuia kwamba usifanye kitu fulani, anakuwekea pingamizi. Kwa hiyo usije ukaona kwamba mbona anapingwa sana. Lakini Mungu anataka akurejeshe kwake, akulete kwake. Nilitaka kukwambia kwa namna hiyo kwamba upinzani mwingine sio kwamba tu shetani, vingine ni kwamba Mungu hataki ufanye hicho kitu. Lakini niache kwa kuambia kwamba tambua upinzani ulianzia mbinguni pia. Upinzani ulianzia mbinguni. Shetani, Biblia inaambia kwamba shetani alikuwa ni malaika mzuri, alikuwa ni malaika wa sifa kule mbinguni, lakini alipojiinua akaleta upinzani. Ngoja nikwambie, kwa kitu chochote unachopingwa, upinzani wote unaokutana nao, usijione kwanza ni mkosefu, usijikatie tamaa, lakini simama na Mungu kwamba Mungu yuko pamoja na wewe. Naamini kabisa kwamba katika upinzani unaokutana nao bado tumaini lako lipo na Bwana bado yuko pamoja na wewe, na safari yako ya kitu chochote unachokifanya Mungu atasimama na wewe pamoja. Lakini mwanzo, anza kwa maombi, anza kwa kufunga na msihi Mungu kabisa kwamba Mungu, katika safari yangu nayoianza, ninaomba nianze na wewe. Haijalishi nitakutana na upinzani, haijalishi nitakutana na kitu chochote, lakini natamani kuanza na wewe. Mungu wa mbinguni akutie nguvu na Mungu akubariki katika jina la Yesu Kristo, Amina. Lakini nataka nikuombee kabla sijairisha ibada hii fupi. Bwana Yesu, ninakuja mbele zako majira haya. Mtoto wako tumeenda kujifunza maneno yako. Ni safari ya umisionari ya kwanza ya Paulo. Alisafiri katika safari tatu, lakini hii mwanzoni kabisa baada ya kanisa kufunga na kuomba Antiokia, Paulo na Barnaba wanakuwa ni watu wa kwanza kupeleka Injili kwa sababu Bwana uliwachagua wewe. Kuna watu wengine wanaonifuatilia majira haya katika hii channel. Mungu wanatamani kuona zile changamoto wanazokutana nazo wazishinde, lakini wanazishinda vipi? Natamani Mungu usike katika maisha yao. Usike kwa habari Mungu anapokuomba wewe, waondolee changamoto zote wanazokutana nazo. Lakini pia unaachilia changamoto kwa sababu unataka warudi kwako. Yamkini unazuia kitu ambacho wanataka kukifanya, lakini Bwana simama pamoja nao. Lakini zaidi ya yote Mungu wabariki katika kitu ambacho wanakifanya. Ninalibariki jina lako na kulitukuza Mfalme. Pokea sifa na utukufu katika jina la Yesu nimeomba, amina. Majina yangu pia ni Pastor Israel Titus, na patikana Nzega. Namba yangu ya simu nina namba 2 ya Airtel ni 0789 16 69 13. Nina Voda pia 0747 45 66 13. Mungu wa mbinguni awabariki.
Hii ni habari njema. PROMOVER TV inakualika ewe mtumishi wa Mungu ambaye ungependa kutoa ushuhuda au mahubiri ili kuwafikia watu wengi zaidi duniani. Wakati ni sasa. PROMOVER TV itakurusha hewani bure katika vipindi vyake vya neno la siku, mkate wa siku, kutoka ibadani, wito wangu na ushuhuda. Nafasi hii ni kwa watumishi wa Mungu wa kweli. Basi wasiliana nasi kwa namba 0766294335 au 0784074462. Fursa hii si ya kuikosa.